Tumemleta mahali hapa. Haleluya! Mchapie Yesu makofi, maana tumemleta mgeni wa faida mahali hapa. Yeye akiingia mahali, akifika sehemu aleti hasara, wala usijute kwamba nimemkaribisha mgeni huyu nitapata hasara, atanimalizia vyakula vyangu. Akifika mgeni huyu atanisababisha wakati mwingine familia yangu isiwe na amani. Hapana, yeye anaitwa mfalme wa amani, yeye anaitwa ni Bwana wa faida, hana hasara ukimkaribisha. Ndiye tunamleta jioni ya leo, anaitwa Yesu, tumemleta jioni ya leo. Tutakwenda kusoma, kuna mwenzetu mmoja kwenye Biblia anaitwa Zakayo. Haleluya! Huyo Zakayo alimpokea mgeni wa faida nyumbani kwake, alipata mgeni wa faida nyumbani kwake. Aliona kwamba huyu mgeni wa faida kuna kitu ambacho kiko ndani yake, nikimkaribisha huyo mgeni wa faida kuna mambo ambayo nitapata. Haleluya! Zakayo alimpokea mgeni wa faida. Zakayo alimkaribisha mgeni wa faida. Mgeni wa faida alipoingia kwa Zakayo, mabadiliko yalifanyika. Mgeni wa faida alipoingia kwa Zakayo, mambo makubwa yalifanyika. Mgeni wa faida alipoingia kwa Zakayo, Zakayo alibarikiwa, Zakayo aliinuliwa, Zakayo alisamehewa dhambi. Haleluya! Yes, sisi ni wageni, nimesema hapo mwanzo, lakini sisi hatuna mamlaka ya kusamehe dhambi, hatuna faida, si ndio? Si wanadamu sisi tukiingia nyumbani kwa mtu, wakati mwingine tutaomba msaada, tusaidiwe na huyo mtu ambaye tumemkuta nyumbani. Lakini Yesu akifika kwako, yeye haombi msaada kwako, amejitosheleza. Yeye ndiye anafanya njia pasipo na njia. Haleluya! Nifungulie kitabu changu, fungua neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa